Karibu sana mpenzi mtazamaji wa MDTV, na leo ndani ya studio tunaye mwenyekiti wa UVCCM, yeah, Iringa mjini jimbo ambalo kwa miaka 10 limekuwa lipo upinzani. Tunazungumza mambo mbalimbali siku ya leo, na kikubwa hasa hasa ndani ya Chama cha Mapinduzi wanasema vijana ni jeuri ya chama, vijana ni jeuri ya chama. Sasa nilikuwa nataka niweze kupata mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na namna ambavyo wao kama vijana kwanza wamejipanga kwa namna gani, wana mbinu gani, wana mikakati gani ya kuhakikisha kwamba jimbo hili la Iringa mjini linarudi CCM, lakini pia sio linarudi tu ili mradi limerudi, linarudi likiwa lina mgombea makini ambaye atafanya zaidi ya yale ambayo yamefanywa na watangulizi wake, kwa sababu siasa sio tu ili mradi umemweka mtu, nitakiwa upate mtu makini kabisa. Karibu sana ndugu Salvatori.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Niseme kwamba sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa mjini, kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu na jemedari wetu mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi yake katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5, kwa maana 2015 mpaka 2020, tunaamini kwamba tuna urahisi mkubwa wa kumwelezea mgombea yoyote wa Chama cha Mapinduzi atakayepitishwa na vikao husika, tukamwombea kura kwa wananchi nao wakamwelewa, wakakielewa Chama cha Mapinduzi. Hatuoni ugumu kutokana na kwamba yale ambayo tuliahidi kupitia ahadi za Mheshimiwa Rais, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tumetekeleza kwa kiwango kikubwa.
Hebu kabla hujaendelea mbele,
Ndio,
Chama cha Mapinduzi CCM mwanzo kilikuwa kina utaratibu mzuri sana wa kuweza kuwajenga vijana katika uongozi.
ndio, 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 ndio,
Vijana wanatoka, unajua kabisa huyu katoka hapa, kapita pale, amekuja amekuwa hivi.
ndio, ndio.
Lakini sasa hivi tumeona kuna utaratibu ambao unatumika, mtu ametoka Chadema anakuja CCM anagombea, anarudi. Na maana ndani ya chama hakuna vijana ambao wana nguvu mpaka wanachukuliwa watu wengine kutoka vyama pinzani.
Kwanza nianze kwa kusema hakuna utaratibu mpya hapo. Pengine kuna kanuni zingine za Chama cha Mapinduzi ambazo watu hawakuzifahamu. Mimi sio msemaji hasa wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi naweza kuzungumzia. Imeelezwa wazi kwamba wakati mwingine kulingana na mazingira, kamati kuu inaweza kuteua mgombea bila kura za maoni. Kwa hiyo kamati kuu inabaki na ile haki ya msingi ya kuteua mgombea bila kura za maoni. Hii inatokana na nini? Wakiangalia mazingira yaliyopo, inafaa kufanya hivyo.
Wakiona inafaa.
Sasa ametoka mbunge mzuri aliyekuwa anafanya kazi nzuri kutoka upande wa pili wa Chadema, akaona kwamba kuna haja ya kuungana mkono na serikali iliyopo madarakani ambayo anakiri kabisa ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Anakuja kwenye upande wetu wa Chama cha Mapinduzi, ana sera zile ambazo zinaendana na Chama cha Mapinduzi, ana nguvu ile tunaoitaka sisi Chama cha Mapinduzi. Kuna muda mfupi sana umebakia wa kufanya uchaguzi mkuu. Kwa nini asimalize muda wake akiwa Chama cha Mapinduzi kama amekiunga mkono Chama cha Mapinduzi? Ndio kamati kuu inakuja sasa inateua yule mgombea bila kura za maoni.
Tukirudi sasa katika miaka 5 ya Rais John Joseph Pombe Magufuli, ni rais ambaye wengi wanamtazama kama ni rais ambaye Ni mkweli, anapenda kuona wananchi wakipata maendeleo.
Ndio, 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 Ndio. Ndio.
Ninyi kama vijana mmejiona mna nafasi gani katika serikali yake ambayo ameiongoza kwa miaka 5?
Ndio. Mimi niseme tuna nafasi kubwa zaidi. Tuna nafasi kubwa sana. Hii imeonekana dhahiri kupitia uteuzi ambao ameufanya mara kwa mara. Lakini pia nawapongeza vijana wote ambao wamepata dhamana kubwa hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais, hawajamwangusha. Tumeshuhudia wanafanya kazi kubwa sana katika maeneo yao. Katika mikoa ama wilaya ambazo zinaongozwa na vijana, tumeshuhudia ubunifu wa hali ya juu katika ukusanyaji wa mapato, ubunifu wa hali ya juu katika kufikisha shughuli za maendeleo kwenye umma, ubunifu wa hali ya juu katika kuendeleza miradi ya serikali. Tumeona mambo mengi sana yanafanywa kwenye hizi wilaya na mikoa ambayo inaongozwa na vijana walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo sisi vijana tuna nafasi kubwa zaidi. Na mimi niseme hata sasa ninatabiri kwamba katika nafasi hizi za kugombea kwa maana ya ubunge na udiwani kutakuwa na mwitikio mkubwa wa vijana, kwa sababu vijana wengi hata ambao hawakufanya siasa hapo kabla wamevutiwa sana na falsafa za utumishi za rais wetu. Kwa hiyo wanataka kuwa sehemu ya serikali. Kwa hiyo whether wanataka kugombea washinde katika majimbo yao ama wanataka kwa nafasi nyingine wawe sehemu ya serikali inayokuja. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana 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 kwa vijana na wamevutiwa kwa kiwango kikubwa sana na utendaji wa Rais Magufuli.
Kuelekea uchaguzi, kumekuwa kuna baadhi ya vijana wengine wakipitapita wakijisema kimya kimya, taratibu pengine zipoje ndani ya chama?
Ndio. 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 Taratibu ameshazieleza mara kadha wa kadha katibu wetu wa itikadi na uenezi ndugu Humphrey Polepole, lakini makatibu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi husika kwa maana ya mkoa na wilaya wamezungumza mara nyingi juu ya taratibu. Wameeleza vifungu na namna gani watiania hawa wanaweza kusalimika katika kipindi hiki cha matamanio. Maana hiki ni kipindi cha matamanio, unatamani kuonesha watu kwamba unaweza kuwatumikia. Kwa kuna mambo ambayo yameelekezwa kwamba hayaruhusiwi kufanywa, na tumewapa semina mara kwa mara, tumewaelekeza watu wote ambao wanafikiri wanaweza kugombea. Kwa naamini sasa wale wenye masikio watakuwa wamesikia vyema na wale wengine basi tena basi.
Na tukirudi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Iringa mjini ambalo lilikuwa upande wa Chadema Msigwa ndo mbunge.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiangalia wewe kama mwenyekiti wa vijana, unaona ilani imetekelezeka vizuri au kuna kitu kimekosekana hapo?
Ndio. Ndio. Hapa kuna mambo mawili. Unajua, baba hamtupi mtoto, mtoto anaweza kumkataa baba. Ni kadhalika hivyo mama hawezi, yani mtoto anaweza kukataa mama, lakini mama ataendelea kusema huyu ni mwanangu. Chama cha Mapinduzi kilipewa idhini ya kuongoza nchi nzima. Katika ilani yake Iringa specifically, kama mkoa wa Iringa, kama jimbo imetajwa, na iko miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali nzima imetajwa itafikia Iringa. Kwa ile miradi imeendelea hata kama Iringa walichagua mbunge wa upande wa pili, lakini serikali imeendelea kutekeleza miradi ile.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu tunaye mkuu wa wilaya anayeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunao mkuu wa mkoa anayeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ambaye ni CCM.
Wote wana wajibu mkubwa wa kusimamia utekelezaji wa ilani. Tunaye mkurugenzi wa halmashauri ambaye anakwenda pale kwa kazi kubwa moja, kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema nini. Tunao viongozi wa CCM ambao kazi yao ni kufuatilia serikali itekeleze yale ambayo yapo kwenye ilani. Kwa mbunge ameshindwa kutekeleza ahadi za mbunge ambazo alizitoa, na sisi tunaamini zipo kwenye mamlaka na uwezo wake wa kuzitekeleza, lakini serikali imeweza kufanya vile vipengele ambavyo iliahidi. Sasa nitoe mfano mmoja.
Ndio.
Kama mbunge akikuwa na usimamizi mzuri wa serikali, angekuwa na tija na watu wa Iringa, angeweza kuisukuma serikali kuvuka hatua zaidi. Nikisema hatua zaidi unasema nini? Ilani ilielekeza barabara ya lami itaishia hapa na hapa. Mbunge akishakuwa mjanja, mbunge akishakuwa na wito mkubwa wa utumishi na watu wake, anaweza kutia chachu serikali ikaona haja kufanya mambo ya ziada kwenye mkoa husika, kwenye jimbo husika. Sasa mbunge wetu hakuwahi kushughulika na serikali. Kwa nini? Kwa sababu serikali ilishughulika yenyewe. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio waliosimamia serikali kutekeleza ilani hapa. Yeye hakuwahi kushughulika na serikali hata siku moja.
Mbunge amekuwa akisema wakati mwingine kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikimkwamisha sana katika kuendeleza miradi mingi ambayo ipo katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa. Sasa nyinyi kama vijana, Si ndio? Wewe kama mwenyekiti wa vijana, na imeonekana mkitumia muda mwingi sana kumrudisha nyuma, yani mkikaa yeye ni mnamzungumzia sana yeye, mnamzungumzia sana yeye, jambo ambalo linapelekea tu kwamba ionekane kwamba yeye ni mbaya kwa wananchi labda. Sasa nafasi yenu ilikuwa ipi katika kumuunga mkono mbunge na kumkosoa pale ambapo alikuwa anaenda kinyume kidogo na kwa sababu yeye sio Mungu.
Aliruhusu kujadiliwa. Lazima ajadiliwe kwa sababu hamiliki ile nafasi. Nafasi ni ya wananchi wote, anakwenda kwa niaba yao, na mshahara anaopewa ni wa wananchi wote. Kwa lazima wananchi waangalie kila senti ya mshahara wake. Na maanisha nini naposema waangalie kila senti ya mshahara wake? Kazi anazozifanya zinasadifu yale aliyoyaeleza hapo kabla. Alipokwenda tu kugombea aliruhusu kujadiliwa, na sisi lazima tutazungumza kwa sababu jimbo hili si mali yake, ni mali ya wananchi wote. Sisi tutazungumza kama viongozi wa chama kilichopo madarakani, tutazungumza kama wananchi wa kawaida wa jimbo la Iringa mjini. Na kama angefanya mazuri pia angezungumzwa, kwani Rais Magufuli azungumzwa? Lakini katika mazungumzo ya watu 100, mazungumzo ya watu 90 wanazungumza mazuri ya Rais Magufuli.
Anazungumza.
Kwa nini Iringa isiwe hivi? Angefanya mazuri, basi mazungumzo ya watu 100, mazungumzo ya watu 90 yangekuwa ya mazuri aliyoyafanya mbunge wetu jimbo la Iringa mjini.
Wewe kama mwenyekiti unaamini kwamba hakuna lolote ambalo Msigwa amelifanya?
Naam. Alilofanya kwenda bungeni. Nampongeza, anaenda bungeni mara kwa mara na anapo.
Hakuna miradi yoyote ambayo amesaidia hujaona lolote lile kabisa ndani ya miaka?
Sijaona mradi. Sijaona kabisa. Nampongeza kwa kwenda bungeni kila siku na kusaini posho. Anafanya kazi nzuri sana kwenda bungeni. Anakwenda bungeni kila siku na anasaini posho zote, hajawahi kukosa. Lakini swala la kwenye jimbo la Iringa mjini mimi sijawahi kuona kabisa.
Nini unafikiri wapi ambako hajafanya kabisa?
Nimezunguka jimbo zima
Wapi ambako hajafanya kabisa?
kote, kwani wapi alikofanya kabisa?
Kwenye elimu hajafanya?
Hajafanya kitu chochote.
Kwenye miundombinu?
Hajafanya kitu chochote. Hakuna alikofanya kitu chochote. Nikwambie, sehemu zote zimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi wa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa na baraza zuri la madiwani lililopo chini ya meya wake ndugu Joseph Nzara Liata.
Lakini mbunge ni sehemu ya baraza la madiwani.
Hajawahi kushiriki council.
Hajawahi.
Nenda akachukua taarifa zake, anakuja kukiwa na mikakati maalum. Hajawahi. Akija basi ujue siku hiyo kuna hoja maalum za kamati ya fedha, ana interest zake, amekuja. Akija kuna hoja maalum, meya sio anataka kutolewa, anakuja ili meya asitolewe. Akija kuna hoja maalum, halmashauri imeazimia kitu fulani, ndio anakuja. Lakini hana ushiriki kabisa. Na nakuambia hata kuna baadhi ya madiwani anaweza siwajua kwa majina, kwa sababu hakai nao kwenye council.
Tunaendelea. UVCCM ni kikundi tunasema ndani ya Chama cha Mapinduzi ambalo Chama cha Mapinduzi kinajivunia. Pengine tangu umeingia sasa kuwa mwenyekiti, kikubwa gani ambacho umekifanya ndani ya UVCCM? Maana kuna wakati vijana wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi walikuwa wanalalamika sana kwamba hawaoni chochote kinachoendelea ndani ya chama chao, hawaungwi mkono na mambo mengi mengi ya malalamiko mengi. Wewe kama mwenyekiti hapa umejaribu kuchukua jitihada gani za kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa pamoja?
Nimegawanya katika sekta mbalimbali. Kwanza ikumbuke kwamba lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Kwa nilichofanya baada ya kuchaguliwa na wenzangu, moja kwa moja nilijitengeneza mimi na jumuiya yangu kuwa tayari kutafuta dola. Tulijiweka kwa ajili ya kutafuta dola. Tumefanya siasa kwa muda wa miaka 4 ya ndani ya chama, ya kukijenga chama, ya kujenga na kuweka utayari kwa vijana kukipigania chama. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na nikuhakikishie kwamba vijana wanakwenda kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni kwa upande wa ndani ya chama. Lakini kwa upande wa kiuchumi nimetumia nguvu kubwa kuhakikisha vijana wananufaika na mambo yote ya kiuchumi yaliyolengwa kuwanufaisha vijana na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tumehakikisha sera ya kukopesha vijana bila riba inayotolewa na halmashauri zetu inawanufaisha vijana wetu. Tumehakikisha wanajiunda kimakundi kama ilivyo matakwa ya sheria yenyewe, wanafanya hivyo na wanapewa mikopo na tunawasimamia kuendelea. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini zaidi tumeendelea kuzitanua fikra zao, kuwapa uzoefu wa mambo mbalimbali. Tumetoa elimu za ujasiriamali kadha mara kadha wa kadha. Kwa hiyo yote tumeyafanya kwa ujasiri mkubwa na kwa utayari mkubwa, kwani tunaamini ndiyo jukumu letu la kimsingi lilotuweka hapa tulipo.
Okay. Kwa kumalizia sasa mwenyekiti, Rais Magufuli ameshamaliza miaka yake 5 na Chama cha Mapinduzi, yeye ni mgombea pekee ambaye ameshachukua fomu mpaka sasa hivi. Unaionaje sasa miaka 5 ya Rais Magufuli ambayo imepita? Kwa ufupi tukielezea miradi na vile ambavyo ameiongoza serikali yake, wewe kama kijana unapata nini? Una msukumo gani wa kuambia watu wengine kuhusiana na yale ambayo yamefanyika?
Kwa sababu pengine labda hapa kwa hapa naweza nisipate nafasi nyingine tena, labda niseme kwanza, naanza kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakika ni rais ambaye ameacha historia kubwa kwa taifa letu. Naweza kuizungumzia miaka yake mitano kama tano kubwa katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tano kubwa.
Amefanya kazi kubwa sana, yeye na watu wote wanaomsaidia kwa moyo mmoja. Wamefanya kazi kubwa sana, wametuheshimisha Chama cha Mapinduzi. Tumepata heshima kubwa. Nchi yetu imetekeleza miradi mikubwa ya maendeleo iliyokuwa ndoto ya muda mrefu. Naanza kulizungumzia swala la kuhamia Dodoma. Ilikuwa ni ndoto ya Mwalimu Nyerere muda mrefu sana, imetekelezwa. Ukienda Dodoma kwa macho yako, kwa akili yako, utaona kazi iliyofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hili jambo sio la kubezwa hata kidogo. Rais Magufuli amefanya mambo makubwa sana. Miundombinu, Rais Magufuli anajenga reli ya kisasa ambayo itatembea kwa kilomita 180 kwa lisaa. Kwa hivyo tunaona safari itakuwa fupi zaidi, wafanyabiashara watawahi, lakini safari ya nchi kavu itachangamka. Kutakuwa hakuna haja ya kupanda ndege wakati mwingine. Tunaweza kutumia reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam tukafika mpaka Mwanza. Hata samaki wetu sasa hawawezi kuharibika tena. Wafanyabiashara wanaweza kupata fursa kubwa kwenye reli ya kisasa ikisha kamilika. Tumeshuhudia pamoja na kwamba mji mkuu umehamia Dodoma rasmi, lakini bado Dar es Salaam imeendelea kupambwa. Ndio maana Mheshimiwa Makonda anaendelea kuifurahia Dar es Salaam. Tumepata barabara nzuri nzuri kiwango cha juu pale Ubungo Interchange, lakini tumepata barabara za juu kule Tazara. Tuseme nini kwenye sekta ya miundombinu? Nishati, Rais Magufuli alikuta kuna vijiji 2000 tu ndio vina umeme. Sasa ni zaidi ya 8,000, karibuni 95% ya vijiji vyote Tanzania vina umeme. Hapa mkoani kwetu Iringa ni mfano wa kujivunia. Ni mkoa unaoongoza kuwa na umeme vijijini. Ndugu mwandishi, tembea mahala pote Iringa, rudi uniambie, utaona kazi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini tunakwenda kutengeneza umeme mkubwa Stiegler's Gorge ama Mwalimu Nyerere inaitwa sasa hivi.
Stiegler's Gorge.
Unakwenda kutengeneza megawatt 2116. Ni sawa na vyanzo vyote tulivyonavyo ukivijumlisha na bado inabaki.
Tumalizie kwa haraka haraka maana
Ndio Rais Magufuli, utamu wa Magufuli huwezi kumaliza kwa haraka. Ngoja nijaribu kujitahidi kumaliza kwa haraka. Katika sekta ya afya tumeanza kufanya upasuaji mkubwa wa upandikizaji figo, haijawahi tokea. Tumeanza kufanya upasuaji mkubwa wa kutibu uvimbe wa ubongo, haijawahi tokea. Tumeokoa zaidi ya bilioni 1.6. Dawa sasa hivi zinapatikana kwa wingi pale Muhimbili kupitia Drugs Revolving Fund, ambapo serikali inapeleka shilingi bilioni 1.2 kila mwezi. Maana yake kwa mwaka mzima ni takriban bilioni 15 ama 12 hivi. CCM oye! Rais Magufuli oye!
Nashukuru sana mwenyekiti wa CCM Iringa mjini ndugu Salvator Ngerera
Naam. Naam. Ndio.
kwa kuweza kuwa na sisi. Mimi nikupongeze sana kwa kuweza kutupa ufafanuzi mzuri kabisa, na pindi tutakapokuhitaji tena basi usisite kukaribia ndani ya MDTV.
Nashukuru.
Mimi naitwa Kayanda Henry, karibu sana.
Asante sana.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa Zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.